Msanii na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe mzito ambao umeelekea kwenye kampuni ama website ya Forbes ambayo wiki moja iliyopita tuliona ikisambaza chatting za wasanii 30 ambao wana pesa nyingi, namaanisha wasanii matajiri. Sasa hii ni moja ya kitu ambacho kila mtu alikuwa akijiuliza kwa upande wetu wa Tanzania, watu walikuwa wakiposti sana kwa sababu ya nafasi ambayo Diamond Platnumz alikuwa amepata kwenye ile list ambayo walitoa Forbes. Sasa Diamond Platnumz kwa maelezo ya Forbes kwenye ile list ya wasanii 30 ambao wanafanya vizuri, Diamond Platnumz alikuwa nafasi ya 28, na maelezo ya Forbes wenyewe walisema kwamba tayari wameshafanya uchunguzi ya wasanii hao 30 ambao waliweza kuwekwa kwenye list ile ya wasanii matajiri barani Afrika. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuona ile chatting ama ile list ya wasanii hao ambao wanafanya vizuri na wana pesa pia barani Afrika, kwa upande wake alikaa kimya kabisa, na watu kwa upande wetu wa Tanzania kama nilivyokuambia walikuja juu sana kwa sababu walitegemea kumuona Diamond Platnumz akiwa ni namba kama 1, 2, 3 isivuke namba 5, jambo ambalo kila mtu alikuwa akitegemea kuona hivyo, lakini haikuwa hivyo ambavyo labda mawazo yetu yalikuwa yakienda hivyo, kwamba kutokana na muziki wa Diamond Platnumz jinsi ambavyo anamiliki vitu vingi, tukiangalia TV, tukiangalia Rebo pia, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Diamond Platnumz anamiliki, na kwa maelezo yake pia anaonekana ni msanii ambaye ana pesa nyingi. Lakini kwa maelezo ya Forbes wenyewe walisema kwamba Diamond Platnumz anafaa nafasi ya 28, na wao wakathibitisha hilo na wakaweza kulitangaza kwa wakaweza kutangaza kwa wanajamii. Sasa Diamond Platnumz hajapendezwa na kile ambacho walikiandika Forbes ama ile namba ambayo Forbes wameweza kumpatia Diamond Platnumz Chibu Day. Sasa Diamond Platnumz mwenyewe anasemaje? Sasa Diamond ameandika ujumbe huu, ngoja nikusomee kile ambacho ameweza kukiandika Diamond Platnumz. Sasa Diamond aliweza kuposti picha yake tu, alafu kwenye caption akaweza kuandika iki, akasema Forbes, next time Google me to know what I'm really worth of before putting me on your stupid richest African musician list. Ikimaanisha kwamba Forbes, muda mwingine mni Google kwanza kabla mjaniweka kwenye orodha zenu za kipumbavu za wasanii matajiri Afrika. Jambo ambalo kila mtu hakutegemea kuona ujumbe huu wa Diamond Platnumz ukielekea kwenye kampuni hiyo ama website hiyo ya Forbes. Sasa cha ajabu ni kwamba ukienda kwenye website ya Forbes wenyewe huwezi kukutana na ile list ya matajiri 30 ambao wanafanya muziki, lakini ile list unaweza kuipata kwenye website tofauti na Forbes wenyewe ambavyo wanapatikana. Yani sio ile website ya Forbes, inapatikana kwenye website tofauti ya huko Nigeria. Sasa hiki ni kitu ambacho Diamond Platnumz mwenyewe hajaweza kupendezwa nalo, ili jambo ambalo limetokea, na kwa upande wake akaandika huo ujumbe mzito kuelekea kwenye kampuni hiyo ya Forbes. Lakini cha ajabu ni kwamba Diamond Platnumz mwenyewe hakuwatagi pale ili waweze kuona. Sasa hii pia inamletea shida kwa upande wa Diamond kwamba wakati mwingine pia angejirahisishia mwenyewe kwamba angewatagi ili waweze kuona hii posti ya haya maneno ambayo ameweza kuwaandikia. Sasa kwa upande wako una nini la kuongea kutokana na huu ujumbe ambao Diamond Platnumz ameweza kuwaandikia Forbes? Lakini pia tukiangalia jinsi ambavyo mali za Diamond Platnumz ama utajiri wake wa Diamond Platnumz una deserve kuwekwa kwenye namba ngapi, yani nafasi gani kutokana na labda matajiri, wasanii matajiri Afrika. So kwa upande wako utaniachia comment hapo chini uniambie Diamond Platnumz tumpe namba ngapi, ama wao Forbes wanatakiwa wampe namba ngapi. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ukienda kwenye website ya Forbes wenyewe utaenda kukutana na list ya 2017 ambayo ni mara yao ya mwisho kutoa takwimu, lakini hii ya mwaka 2020 21 haipo kabisa kwenye website yao. Sasa hii ni jambo ambalo hatufahamu kuna nini hapo katikati ambacho kinaendelea. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment.